Ile juisi ulikunywa umeshakula kabla hujala?
Kabla sijala.
Kabla hujala asubuhi tu.
Asubuhi.
Okay, sawa. Ay, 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 ay. Kimila, yani kwa mujibu wa kabila lenu, yani mtu kafanikiwa kitu huwa anashukuru kwa kufanya nini?
Namshukuru Mungu.
Sasa mbona unainuka tena? Au ile dhamira yako sasa, bwana mimi nimefanikiwa kitu fulani, kitu gani unafanya?
Namshukuru Mungu. Kama ni sadaka nikatoe sadaka kanisani. Namshukuru Mungu.
Na Msigwa anapewa nini? Msigwa anapewa nini?
Huyo Msigwa asubiri kwanza. Msigwa. Msigwa atajua, Mungu anajua mwenyewe atakachopewa.
Du. Ehe. Kweli ukitenda wema tenda kwa sababu ya Mungu, usitende kwa sababu ya mtu. Ukitenda kwa sababu ya mtu wema ili akulipe wema, ngumu.
Ngumu.
Wewe fanya kwa niaba ya Mungu.
Huwezi. Sasa inategemea na
Ukifanya kwa niaba ya Mungu,
kila mtu na moyo wake. Kuna mwingine hana moyo wa kushukuru hata kwa yule aliyemtendea, na kuna mwingine ana moyo wa kumshukuru yule aliyemtendea.
ni kweli, lakini
Sijui umenielewa?
sasa kuna kushukuru bila kutoa chochote jamani.
Ndio najua. Yaani Msigwa wewe.
Nitakwambia neno la mwisho alafu kae zako chini, nimeshapata reason. Kwa nini nilikwambia tutafute kipimo kingine? Ulijua ni kwa nini?
Sijajua.
Okay. Kidole cha kwanza nilipokutoboa damu nikakugusisha ili damu ingie kwenye ile tundu, alafu nikaongeza maji ziada. Sawa? Huu mstari wa kwanza ukakatika. Hichi kipimo cha kwanza ukakatika, nikamwambia hili litakuwa limeshafanya kosa. Sasa kama tutapata kipimo kingine, acha tupime kutokana na mujibu wa kipimo, yani ile karatasi hapo, mwenendo wa kipimo. Sawa? Nikachukua damu yako kupitia hii pipe, huu mrija huu wa nini. Nikaweka damu, nikaweka drop moja kama walivyoandika. Sawa? Imekwenda mpaka dakika 5, mstari wa positive haupo. Unaona uone? Au unavaa miwani?
Wewe ndo mtaalamu.
Nasikia kusimama.
Tunaona wote hapa.
Mm.
Maanake sio mtaalamu.
Mm.
Tumechukua damu yako wote, tumeweka wote.
Mm.
Mimi kazi yangu hapa kurekodi, wewe unawasha taa, maana leo sioni vizuri.
Mm. Kuna mawingu.
Sasa na sio.
Mm.
Kwa kilichonifurahisha ni nini?
Mm.
Tungeendelea kupoteza muda
Mm.
na huenda ungekata tamaa.
Mm.
Kumbe tatizo lilikuwa vitamini C katika mwili wako ilikuwa ndogo.
Mm.
Na vitamini C nzuri ambayo inaweza ikaleta tija ya haraka kwenye damu ni kutumia kitunguu.
Mm. Mm.
Si kama unanielewa vizuri.
Mm.
Haya ndio majibu yake.
Mm.
Unaona, nisema tutakawia kama hatujaongeza. So damu ilikuwa kama inaleta ukundu fulani kwenye kipimo.
Mm. Mm.
Nikafikiri vitamini C ambayo itatusaidia haraka kwenye damu ili tupate majibu mazuri ni juisi ya kitunguu saumu, kitunguu maji.
Mm. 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 Kitunguu maji. Mm.
Sasa ulivyokunywa, tumejaribu kufuata zile taratibu za kipimo hadi sasa tuna dakika 6.
Mm. Mm.
Negative nzuri sana. Kwa hiyo nikitoka tukimaliza hapa dakika 10.
Mm.
Haya, ukishashukuru Mungu nipe hela niweke mfukoni.
Mm.
Ukishamshukuru Mungu nipe hela niweke mfukoni.
Msigo
Lakini jamani mimi sinafanya kazi. Kazi hii kwa wenzetu wote simeshindikana jamani.
umefanya jamani, kwani Msigwa nimekukatalia kakaangu? Wewe kataka kaanguka mimi hapa.
Kaa bwana usije ukaanguka.
Mungu wangu. Nimeona hapa kama sijui nimeona mapicha picha, sijui ni shetani ananihutubia. Ona mistari mitatu hapo, ona sio miwili.
Ewe kweli shetani.
Ananihutubia hapa. Sasa msikilize tu dokta wako. Mistari mitatu hiyo sio miwili. Sasa tena mistari mitatu si balaa lingine ile. Eh?
Shetani kachelewa.
Ashindwe kwa jina la Yesu, kwa kweli kachelewa. Yaani hapo kanihutubia, wewe ni mistari mitatu. Wakati mimi nimesoma mpaka Biblia kabisa siku yote na nimeomba, nimefanya, nimekunywa ile juice nikaomba. Nikasikia neno na mchungaji wetu alitufundisha. Ukiomba kama unahitaji ya kitu chako. Ukisikia kama kuna mstari wa Mungu umekuja, hiyo ni majibu yako. Sasa nikaomba, nikanywa ile, nikaomba, nikasikia mstari umekuja, ulituma neno langu nikawaponya na kuwaondoa kwenye maangamizo yao, ambayo iko kwenye Zaburi 107 mstari wa 20. Nikatafuta nikasema hili neno liko wapi? Nilitafuta kama jana juzi, nilifunga zaidi ya kunywa dawa tu, nikaendelea kufunga nikiomba. Ni dawa tu nilikunywa siku nzima, nikaendelea kufunga. Nikatafuta ile neno, baadaye nafungua tu hivi alafu naangalia Biblia kwenye simu. Nani maandishi ni madogo sioni. Nikaangalia nikakutana nalo hili hapa. Nikasema sasa huyu si Mungu. Huyu ni Mungu, Msigwa akaniponya na Yesu. Hebu, Mungu wa mbinguni nisaidie. Sitaka nikusahau maisha yangu yote. Cha kwanza nitakupa hela, wewe subiri Msigwa jamani, hela saa hizi natoka hapo, wewe subiri, mimi sitaka nikusahau nimekwambia.
Leta hela kwanza.
Alafu kwanza sasa hivi na mambo mengi. Mwezi wa pili na kijana wangu anaoa. Si unajua tena mambo ya harusi za Kikristo hizi. Mwezi wa pili tena karibu utakuja.
Au ukinialika nitakuja. Tatizo liko.
Ndio nakualika karibu. Nikuletee na kadi utakuja?
Nitakuja, ukinialika nitakuja.
Haya, mimi nitakuletea kadi. Haya basi. Mungu hata sijui nisemeje. Sijui hata nisemeje. Tumalizie. Basi nikanani hii nikasema hata nashindwa niseme. Kwanza cha kwanza nakwambia siku ile nilipiga simu nikiwa hapo nikasema wewe ndio yule yule niombee niishi miaka 120. Nikasema yes, kumbe amenishika kwa hilo. Yaani miaka 120 uishi kwa ajili ya watu wa Mungu. Yaani uishi miaka 120 kwa ajili ya watu wa Mungu. Hiyo nakuhakikishia, yaani ndio maombi yangu. Kitu cha kwanza uzima wako, afya yako iwe njema, na hii serikali kuachia ufanye hii kazi.
Hata kama vihela ni vingi, lakini mwenye uwezo wake si anapona? Eh? Kuna mtu mwenye uwezo ana mahela, lakini sasa hajapata hii tiba. Eh? Mwenye uwezo wake anapona. Sio kazi ya kitoto hii Msigwa. Mungu akubariki. Akubariki sana.
Sasa inabidi unywe dawa mara moja.
Ipi hiyo?
Ile dawa ulikuwa unakunywa mara moja, lakini
Maanake niko dozi ya pili sasa.
inabidi sasa unywe mara moja. Maana tumeshapata negative. Inabidi unywe mara moja, lakini juisi ile endelea kunywa mara mbili.
Hii ya kitunguu saumu, ya kitunguu maji.
Kitunguu maji.
Wacha kitunguu maji, si nikaongeza na hoho. Kwani kitu nilishia kitunguu maji, nilikuwa nakusikiliza kwanza kwamba labda nimefanya makosa. Nilikuwa natafuna hoho, si brendi, nalitafuna lenyewe. Unajua hoho na lenyewe limebarikiwa sana. Hoho limebarikiwa sana. Hata wateja wako waambie watafune hoho. Atafute ile hoho likubwa ambalo lina green kama nyeusi. Alitafune asubuhi na jioni. Ile hoho limebarikiwa, hoho linabarikiwa. Unajua hoho lina madini 750 hoho moja. Kwa hiyo sasa sio kwamba nilikula tu, nilishia kitunguu, nilianza kutafuna na hoho.
No.
Mchana mama nini? Ambia hebu soma, nimegoogle hapa, hoho inatibu sukari. Kitunguu kinatibu sukari, soma hapa. Na sio hoho tu, na bamia. Nikaanza kutafuna jana bamia mbichi, nilianza na 3, asubuhi 3, jioni 3. Leo asubuhi nimetafuna 5.
Do.
Si unajua cells nyingi zimekufa.
Kwa hiyo unazibooster.
Kwa hiyo waambie wateja wako nao pia watafune hivyo vitu. Asante Yesu. Imeshakuwa negative hapo.
Negative kabisa, yani tena negative nzuri, yani ile negative ya kujivunia, sio ya ubabaishaji.
Naweza nikaipigia picha leo.
Negative hata video ichukue, hata ukitaka nikutumie video nitakutumia.
Msaidie. Watoto wanashika simu yangu.
Ndio changamoto ya ugonjwa, maana watoto watashika simu.
Shika simu. Nizime simu, nizime taa.
Zima hata ishaisha muda wake. Hivi tu sasa tupa hivi. Usanye tu hapo akatupa kwenye dustbin.
Mami sijui naweza nikapiga picha hiyo. Nataka chini tena unielezee kuhusu kile kipimo cha kwanza sijakielewa. Uliniambia kilicheza. Ngoja kwanza nipeleke hivi, maana nachanganyikiwa hapa. Sijui kagongwa na gari. Sijui kagongwa na gari, umekuta fika salama. Sio kufurahi. Vyote hivi ni bebe.
Vyote ni vya kwetu.
Na hivi hivi. Yaani nikija chini mapigo ya moyo. Nikasema sasa nitaanguka, nitapata pressure. Nini naenda kukutana nacho? Mungu wangu.